We Chausiku wewe, una uhakika hapa ni kwako kweli? Ndiyo, nina uhakika, hapa ndo ninapoishi na hiyo gari uliona hapo nje ni yangu pia, shoga yangu. Umepata wapi vitu vyote hivi Chausiku? Mungu kanishushie sponsor wa maana shoga yangu. Yeye ndiye kaninunulia hiyo nyumba na hata hilo gari uliona hapo nje. Du, hongera sana shoga yangu. Yaani hadi hivi unanishika sasa. Najuta ya nini niliolewa hata mapema. Tunaishi maisha ya shida sana mimi na huyo aliyenioa. Hata usijali, shoga yako nimekuja na suluhisho la matatizo yako yote. Kuna sponsor mwingine huyo mwenye mali za kutosha anatafuta binti mrembo. Na mimi nikaona hii bahati siwezi kuipoteza, lazima nikuunganishe huyo shoga yangu. Kwa hiyo kama utakuwa tayari niambie tu nikupeleke mkajuane. Kwani ukinipeleka huko tutakaa kwa muda gani? Maana mimi mume wangu sijamuaga ujue. Yaani hapa unatakiwa ukalale kwake mpaka asubuhi ili upate muda mzuri wa kumuuliza kila kitu unachohitaji. Na kuhusu huyo mume wako, huna haja ya kumuaga wala hauruhusiwi kumwambia kitu chochote kwa sasa. Sasa shoga yangu, hiyo kesho nikirudi nitamwambia nililala wapi? Akikuuliza wewe utamwambia ulilala hapa, na hata akiniuliza mimi nitamwambia hivyo hivyo. Ila cha kufanya sasa hivi wewe izime simu yako ili akikutafuta asikupate kabisa.
Hivi wewe mwanamke, jana umelala wapi bila kunipa hata taarifa?
Nililala kwa rafiki yangu Chausiku mume wangu.
Una uhakika ulilala kwa Chausiku wewe?
Ndiyo mume wangu, mi nimelala kwa Chausiku. Kama huamini we mpigie simu hata sasa hivi umuulize.
Halo?
Halo Shem.
Samahani Shem, nimekupigia simu nataka kujua kama mke wangu alikuja kwako jana.
Ndiyo Shem alikuja na amelala huku.
Shem, una uhakika kabisa amelala kwako?
Nina uhakika shemeji yangu kwa sababu nipo naye hapa na bado hajaamka.
Okay, kumbe bado amelala.
Ndiyo, bado kalala. Akiamka nimwambieje?
Mwambie akija kwangu awe anakuaga wakati anakuja kwangu kunicheuia.
Toba, nishaharibu.